Maulana mwana Maulana ya Hussein, ya Hussein. Wewe Maulana mwana Maulana ya Hussein, ya Hussein. Hussein, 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 ya Hussein. Kwa damu yako dini ilisimama ya Hussein, ya shahida kuna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha silsilazamuharram, na insha Allah siku ya leo mpenzi mtazamaji, tukiwa naye host mwenzangu na pia tukiwa na shekh wetu Sheikh Ali Mwega, pia tutaweza kufahamu mambo mengi ambayo siku ya leo ameweza kutuandalia. Na mada yetu ya leo inakuja hivi: kwa nini Imam Hussein alienda kinyume na Yazid? Yani hakumsupport Yazid, hakumpa bai'a Yazid. Na pia tunafaa kufahamu je, Imam Hussein alifahamu kuwa atakufa ama atauawa? Kunradhi, atauawa. Na je, kama aliweza kufahamu kwamba atauawa, kwa nini aliweza kufika kuelekea Kufa na hakuweza kubakia Madina kama watu vile walivyokuwa wanatarajia? Na insha Allah tukirudi kwa Sheikh tutaweza kufahamu ni yapi ambao ameweza kutuandalia kuhusiana na mada yetu ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Karibuni sana tena, alhamdulillah, Allah ametuwezesha kuweza kukutana katika majlis nyingine ya leo ili kufahamu matukio yalienda vipi hasa kufikia kisa kilichotokea Karbala ama kufikia kuuawa kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Asanteni sana.
Na insha Allah na nafikiria debe nilirushe kwenu.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Audhu billahi minashaitani laini rajim.
rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alayka aba Abdillah wa ala alarwahi allati halat bifinaik. Alaykum minni jami'an salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-lailu wan nahar wala ja'alahu Allahu akhira al-ahdi minni liziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki kuweza kufika majlis hii ya Imam al-Hussein na kizazi chake na masahaba wake, watu ambao waliuliwa katika ardhi wa Karbala. Naam, katika mada yetu ya leo tumeanza na swali hii. Je, Imam Hussein kama alikuwa anajua anauawa, yeye alienda tu kwenda kukufa? Unaona? Kwanza. Pili, kama ni Mungu amepa, kwa sababu kuanzia siku ya mwanzo tulitaja baadhi ya hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameambiwa na Jibrail ya kwamba Imam Hussein mjukuu wake atakuwa atauliwa.
Allahumma salli ala
Na pia Umm Salama ametaja hiyo hadithi, inaweza kupatikana katika vitabu tofauti tofauti na interaction tofauti tofauti tumepata between Mtume na Imam Hussein. Tunaona ame highlight hiyo story, hiyo kadhia bishikil au akhar, yani in one way or another.
Another.
Sasa swali ni hii, je, ni ukweli yani Imam Hussein kama alikuwa ameenda suicide mission, alikuwa ameenda tu kujiua? Pili, kama ni hivyo, Yazid hana makosa. Unajua kitu yenye nimezungumzia mara kadhaa, unaona history tutake tusitake iko na athari kuweza kuleta nini madhehebu mpya, kwa sababu unajua hiyo conflict inakuwa kubwa, tunakosa kuweza
Kweli.
Unapata watu wanatengana,
kuelewana. Yes, ni kama hao wanasema ukitengeza atomic bomb ama sijui nini, kuna system fulani anasema hiyo pressure inakuwa nini baka vitu fulani zinawachana.
vitu zinawachana, inakuwa vitu mbili tofauti.
Unaona? So kawaida vinakuwa vitu viwili tofauti. Ama saa zingine una introduce kitu ingine hatari kama saizi kama uko na maziwa, ukiintroduce acidity, ndimu nini, unaona maji na
Ukiguza tu ndimu
Ndio.
protein ni protein inajiwacha na ingine zinawachana.
maji inakaka.
So saa zingine kuna point ya history na kuja hiyo. Siku tangu hii kadhia nadhani nilitaja kadhia ya Siffin. Sasa kuna kitu yenye inaitwa qadha na qadar. Ilianza pole pole kubru. Ndo baadaye ikakuja ikakuwa madhahibu ya Aqaid. Lakini hapo hivyo ni kitu yenye Muawiya alikuwa anatumia zama zake. Yeye alikuwa anasema nini? Very simple. Mungu, mimi si nimekuja nimekuua wewe nikaua wewe nikakuwa khalifa, si ndio? Ama nimetumia nguvu, nimetumia akili, nimetumia pesa nikaweza kuwa khalifa. Si mimi nimetaka, ni Mungu ametaka.
So unaona ni kama wewe ukinioppose Mungu ni kama unafanya makosa.
Mm.
Kwa sababu ni kila kitu ni Mwenyezi Mungu ndo amesema.
Ndio.
Si ya kwamba unajua kuna tofauti ya
Na ilifikaje hapa mpaka Waislamu kwamba wanachukua hukumu kama hii kutoka kwake? Ni kwamba hakuna wale ambao tayari wanamuelewa dini kwamba wanaweza saidia kutranslate, ama ni ile fear of kumpinga yeye,
kuna vitu tofauti. Waislamu si ya kwamba hawakumpinga.
kwa sababu
Mm.
Kuna siku inasemekana Muawiya alienda Madina, alafu wakaswali. Kuswali hakusema bismillah akisoma Qur'an, na sijui alifanya kitu kingine pia.
Mm.
Alafu watu wenye walikuwa nyuma yake baada ya swala akamwambia umeiba swala, yani umepunguza swala.
Mm.
Alafu akasema wao samahani sijui nini nini, akarudia swala. Unaona? So saa zingine kuna vitu alikuwa anafanya makusudi kupima tolerance ya watu inafika wapi. Unaona? Na saa zingine inabidi anafanya nini? Inabidi anaba. Sasa unajua vile kitu inakuwa, sijui kama mshawahi kujaribu toxic relationships. This is what happens. Mtu toxic kitu anafanya, hakuna siku mtu toxic atakuja tu akuwekelee kofi mara ya kwanza. So anakutrain endurance. Anakutrain abuse. Anaona
Tusi moja, la pili, kesho kofi.
Naona mjamaa semi anakuomba, hata atakuomba msamaha. Lakini anaona huyu, aha, nikitukana mama yake italeta shida, lakini nikitukana babake hakuna shida.
Eh.
So tutatukana babake mara kadhaa hivi, alafu kidogo akizoea nitukane dada yake, kidogo dada yake nini, nikate uhusiano wake na familia. Unaona vitu ndogo ndogo hivi anaenda akiintroduce. Kwa sababu we imagine inakuaje, wachana na hiyo story ya kubadilisha baadhi ya vitu. Inakuaje mtu, yani inakuwa part of culture, inakuwa katika part of swala. Unaona watu wakiswali swala Juma fit ilikuwa ikisomwa ilikuwa kuna laani Imam Ali. Sasa imagine inakuaje mtu like Waislamu baka wanazoea to some degree kumlaani Imam Ali katika swala, yani kabla ya swala, katika swalatul Jumaa na nini na nini.
Mm.
Na usisahau yeye ni katika watu wenye watamswalia katika wakisoma Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ama wakisema katika tashahud wakisema Allahumma, anasema nini, kama salaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, bado yeye yuko.
Mm. Eh.
Unajua the idea nini kufanya watu wasifikirie.
So wenyewe
Naam, Sheikh, nadhani hiyo nini ya kutumia watu kutofikiria ni kitu ambacho kinatumika pia sahihi. Kwa mfano tukiangalia sahii tuko katika majlis ya Muharram, lakini ukifikia ama ukienda katika mitandao watu wengi kufikiria hawataki, mpaka inafikia mahali unaona tu hii kabisa ni kabisa unaiona kabisa hii kitu hii ilitokea Mm.
wanasema blind hate. Unakuta mtu kabisa ana hoja ya kupinga chochote ambayo kinatendeka katika dunia, pengine kishia na kuhusiana na Muharram.
Kinatendeka. Haswa kuna video moja nilikuwa nimepitia, nimeona sema like kuna hadithi ya Imam Hassan inasema ya kwamba kinachosikika ni batil na kinachoonekana ni haq. Sasa ni ile kwamba mtu kusikia kwake na kuona, anaona kabisa hichi kitu kipo, si ati hakipo, lakini
Kama sijakosea, ni kuna hadithi kutoka Imam Ali anasema baina alhaqiqa wal baina ukweli na uongo tofauti ni vidole vinne.
Ndiyo.
Kwa sababu unaona chenye unasikia na chenye unaona saa zingine ukifuata tu kila kitu chenye unasikia utapotea.
Kweli. Kweli. Exactly.
Sasa Muawiya hii ni katika system yenye alikuwa anatumia, si ya kwamba alikuwa hataki, ni by mistake nini, ilikuwa ni kitu yenye alikuwa anafanya.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo kitu ya kwanza. So kuna hiyo kadhia. Sasa baada ya hapo ndo tunaona kwamba watu wanakuja kusema kama Imam Hussein sasa amekuja akajitoa akajileta baka huko na nini na nini. Sasa makosa sio Yazid, hana makosa. So kwanza sasa itabidi turudi nyuma kidogo tujue, je, Imam Hussein alikuwa na malengo ya kujiua ama alikuwa na malengo? Unajua pia kuna wengine wanasema Imam Hussein alikuwa hadafi yake ilikuwa ni kujenga serikali.
Mm.
Lakini ukiangalia kihistoria ni kama baadhi hiingiani kabisa. Yani ya kwamba Imam Hussein hadafi yake, yani the main point ilikuwa yeye atengeze serikali ya Kiislamu zama hizo. Imam Hussein katika baadhi ya barua zake na baadhi ya mazungumzo zake aliashiria point yake kutoka ni nini. Hii ni muhimu sana mtu ajue, kwa sababu unaona kama hujui unaweza kuwa confused ya kwamba Imam Hussein alikuwa ameenda suicide mission, si ndio? Lakini kumbuka kitu moja, Kama ni kifo tu peke yake, Imam Hussein hangekuwa anahitaji kufanya nini? Kutoka na familia, angeweza kuliwa tu kwa Madina, plus ilikuwa kuna watu wake wangeweza kumtetea kidogo, angekuwa na fighting chance zaidi hata kushinda Karbala, si ndio?
Ndiyo, ndiyo. Mm. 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 Mm.
Lakini Imam Hussein akatoka, na njiani tukasema ya kwamba watu wa Kufa wakamkoa wamemtumia barua ya kwamba hatutaki Yazid, njoo sisi tutakupatia bai'a.
Mm.
Imam akajibu baadhi yao, Bismillahi rahmani rahim, min al-Husayn ibn Ali ila Suleiman bin Surad al-Musayyib bin Najba, jina ndefu nini na hao wengine. Sasa Imam Hussein anatumia barua. Ama baad, nyinyi mnajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema katika haya, akiwa hai alisema man raa sultanan jairan mustahillan lihuramillahi nakithan liahdillahi mukhalifan lisunnati rasulillah ya'malu fi ibadillahi bilithmi waludwani thumma lam yughayyir biqawlin wala fi'lin kana haqiqan ala Allahi an yudkhilahu madkhalahu waqad. Sasa Mtume anasema hadithi ya Mtume, Mtume alisema nyinyi mkiona sultan, mfalme mjeuri mkubwa mwenye anafanya nini, hafuati dini ya Mtume, sunna ya Mtume, anapotosha watu, naam, wala hamkujaribu kubadilisha kwa mkono wenu, ama kupitia nini na ama na mdomo wenu, mtaingia katika shida kubwa sana.
Naam.
Alafu inaendelea, wakad alimtum anna haulai alqawm, na kweli mmeona, kad lazamu ta'ata shaitan, wameshikamana na kumtii sheitani, waatalu alhudud, wakaacha hudud. Unajua hudud hadi kama mtu serikali unajua inaangalia, ukikunywa pombe unafanya hivi, ukiua mtu unafanya hivi, ukiiba unafanya, ukizini unafanya, unaona kuna ahkam zinafuatilia.
Mm. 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 Naam.
Wastatharu bilfai wa halu lharam wa haramu lhalal, vitu ambavyo ni halali wameharamisha, vitu ambavyo ni haramu wamehalalisha. Na mimi wa inni ahaqu bihadha al-amri liqarabati min rasulillah, na mimi ndo niko na nini, niko na hii jukumu inaniangukia mimi kwa sababu mimi ama mimi ndo niko na haki zaidi kwa sababu niko karibu zaidi na Mtume.
Niko na ukaribu na Mtume.
Naam.
Na nyinyi mmeniandikia barua na barua zenu zimefika. Sasa Imam sasa anawapatia advice, sasa msiniwache, msivunje ahadi yenu na hiyo. Sasa hapo hivyo ndo katika hiyo barua anasema nini? Natuma ndugu yangu, kazini yangu, inshallah itakuwa na nini. So unaona Imam tayari hapa hivi anaangalia serikali ya Yazid, yeye amesema hapana. Mtume aliniambia serikali kama ni hivi na ni ya Kiislamu, natakikana tufanye nini? Tunatakana tusimame, tuioppose aidha na mdomo ama na mkono.
Mm.
Yaani usimame kama kuna makosa. Kama for example saizi wewe unaishi katika nchi yenye ina claim to be an Islamic country, si ndio?
Mm.
Alafu unaona wafalme wasimamizi ni walevi, wanakunywa pombe, wanahalalisha haramu, wanaharamisha hii inaitwaje halali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inaonekana sasa kwa wingi.
Ndio kama huwezi kufanya kitu unaweza kuongea, mwambie bwana, unafanya amri bil ma'ruf, unakataza, unasema wakubwa wa serikali naona wanafanya hivi, ni bora kama sisi Waislamu wasimamizi wa nchi ya Kiislamu tusiwe hivyo, kwa uchache kabisa.
Ndiyo. Mm.
Imam Hussein lakini akaona hii ndio ni trend imeanza kuanza na nguvu sana, kwa sababu unajua zama za khalifa wa kwanza, wa pili, wa tatu, zama za Imam Ali, tunaona at least dini inachungwa ila darajatin ma ila marhala, yani kidogo watu wanafuata dini, na pia serikali ina rule based on that. Sio hao ndo ni watu wa kwanza kuvunja na kuenda kuhalifu dini. Alafu kuna barua ingine pia aliandikia ndugu yake Muhammad bin Hanafia. Imam Hussein anasema ma ausa bihi al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ila akhihi Muhammad al-Ma'ruf ibn al-Hanafiya. Baada kwa Imam Hussein anasema anna al-Husayn yashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu jaa bilhaqqi min indil haqq wa anna aljannata wan nara haqq. Alafu anaendelea, alafu inakuja Imam anasema inni lam akhruj ashiran wala batiran wala mufsidan wala dhaliman wa innama kharajtu litalabi lislah fi ummati jaddi.
Jaddi Rasulillah.
Inaendelea kidogo ndaitaja, lakini Imam anasema mimi sitoki hapa hivi kwa ajili ya ubatili, kwa ajili ya dhulma, kwa ajili ya kitu kingine. Mimi natoka kwa ajili ya kuleta nini? Islah, kurudisha vitu sawa kwa umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uridu an amura bil ma'ruf, nataka nifanye nini?
Niamrishe
Kuamrisha
Niamrishe ma'ruf, wa anha anil munkar wa asira bisirati jaddi wa abi Ali ibn Abi Talib, na nifuate minendo na
njia
mienendo ya
njia ya
ya mtume na baba
babu
babu yangu
yangu.
yangu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baba yangu al-Imam Ali alayhi salam. Faman qabilani biqabuli alhaq fallahu ala bilhaq, kama mwenye atakubali katika hii safari ya kwenda mimi, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakuwa naye. Waman radda alayya hadha asbiru hatta yaqdi Allah baini wa baina. Sasa alafu anaendelea anaongea sema vitu zingine. Kitu inajaribu kusema nini? Imam Hussein akitoka alikuwa kuna hadaf mbili. Ya kwanza kabisa kuonyesha ubaya wa Yazid na amri bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Ya pili kutengeza serikali. Alikuwa yuko na hiyo nia, lakini anajua tayari Yazid ameamua kumua. So Imam hataki kukufa just like that. At least wacha ajaribu kufanya kitu ambacho kinaweza kusaidia watu. So akasema akajaribu kuweza kufanya nini? Fanya tashkil, kutengeza hukuma uko Kufa. Lakini yeye anajua the risk is too high. Already huku hapa hivi kidogo niko na fighting chance, si ndio?
Ndio.
Nikifika Kufa naweza kufanya kitu, si ndio?
Juu kama tulivyosema, at least to some level Kufa ilikuwa imekuwa kama administration point ya Uislamu.
Yes. Zama za Imam Ali, alafu zama za Muawiya ndio ikarudi saidi ya Sham. So alafu ikashuka chini.
Kashuka tena.
Yeah, but iko na watu wengi, iko na maulama hata for the longest period of time mpaka almost karne mbili hivi Kufa ilikuwa inajulikana kama mji wa elimu, na maulama wengi sana kwa pande zote mbili wamepitia huko, wamefunza huko katika hiyo mji wa Al-Kufa. So unaona, so Imam Hussein anasema si ya kwamba mimi nikikaa Madina na nimekataa bai'a nitauliwa, si ndio? Akaenda huko kujaribu kuangalia vile audhaa iko Maka chenye anaweza kufanya, akawa huko akashauri baadhi ya watu. Inasemekana Abdullah bin Zubair alimwambia imamu yeye aende Kufa. Alafu baada ya kuwa imamu ametoka kwenda Kufa, Abdurrahman bin Umar akamfuata Abdullah bin Zubair akamwambia, wewe unamuhimiza Imam Hussein atoke ili auliwe, kwa sababu wewe unataka kama yeye yuko hakuna mtu atakuona wewe.
Zubair.
Unaona, hakuna mtu atakuona wewe kwa sababu wewe pia unataka ukuwe khalifa. Unaona, hawa watu kadhaa ndo walikuwa na fighting chance ya kuwa khalifa for different reasons.
So kila mtu anatafuta njia yake tu.
Sasa yes, na watu wajui historically ilikuwa imebaki tu kidogo historically Ibn Zubair ndo akuwa khalifa wa Uislamu na atoe na zama baada ya kifo ya Yazid, baada ya kifo cha Yazid, unajua kijana wake Muawiya ndo akachukua serikali.
Yeah.
Yeye akasema mistaki maneno, alafu ikaendaenda hivi nini, sasa karibu serikali ianguke. Na the same time si walikuwa wametuma jeshi. Sasa hiyo jeshi yenye ilikuwa imekuja kutoka kuchoma Maka nini nini, wakajikuta kwamba Yazid amekufa, so hana nini. Na huyu Ibn Ubaidillah inaitwaje Abdullah bin Zubair pia amesema yeye ni khalifa. So akajaribu akaweza kupatapata watu huku na kule, na hiyo jeshi ikasema tunaweza kujoin na wako unataka, lakini tunatakana twende na wewe baka wa Sham ndo tukupatie majukumu. Akaogopa kutoka Maka na hivyo ndo akafail.
Kutoka Maka kuelekea huko.
Lakini kama angekuwa amesafiri historically,
Kwa usalama wake ama aliogopa jioni?
baadhi usalama wake pia inaingia, lakini unajua ilikuwa ni jeshi ya Yazid imebadilika nini, lakini still bado ni a whole journey. Angekuwa amekuwa khalifa baada ya I think Yazid, kijana wa Yazid ama baada yake. Lakini hapo hivyo ndo akina Marwan Wakafanya meeting, kwa unajua ni makazi si na kina Muawiya ni Banu Umayya bado, lakini sio the same tree, ni different tree.
Mm.
Hapo hivyo akina Marwan ndo akachukua, Marwan al-Hakam ndo akachukua ukhalifa, ndo akarule, alafu baadaye ndo akina familia Marwan ndo akakuwa Marwan bin nani, hivyo hivyo baka zama baka wakatolewa.
Mhm. Mhm.
Mm.
So Imam Hussein tayari alikuwa kuna plan. Plan yake ilikuwa nini? Tumesema anataka islah, anataka mabadiliko na pia anataka serikali. Lakini akipatana na hiyo khair, akikufa akijaribu pia iko khair.
Mm.
Unaona? Sasa mtu asikudanganye kwa sababu Mtume alisema ya kwamba hiyo kitu tena iko na thamani ama haina thamani.
Mhm.
Unaona? Kama kuna baadhi ya watu wanasema Imam Ali kwa sababu aliahidiwa sijui janna na nini na nini, akajua hakuna hatari hapo, Mtume alimwambia utakuwa safe, ndio akaenda akalala kwa juu ya kitanda ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So anajaribu ku discredit hiyo thawabu yenye Imam Ali alipata na hiyo fight yenye alifanya hiyo Lailatul Mabit.
Mm. Mm.
Mhm.
Si Imam Ali alilala kwa kitanda
Ndio
Mm.
akaenda.
alichukua nafasi ya Mtume.
Unajua kuna baadhi ya watu wanasema kwa sababu Imam Ali Mtume alimwambia atakuwa safe,
Ah. Ilitosha kwamba
So yeye alikuwa yani hakuna fadhila hapo. Unanielewa?
Mm.
Wanajaribu kufanya hivyo. Sasa kitu yenye sisi tunasema hiyo, tuongelee hiyo sasa. But kitu yenye tunasema nini? Kitu kujulikana haimaanishi huyu mtu sio mbaya. Firaun ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya?
Bye.
Kitarehe ni mbaya.
So kama tunajua kwamba Firaun alikuwa anajua, Firaun kama watu wa Mungu wanajua, Firaun mwenyewe pia alikuwa amepata habari kuna mtu atakuja atamtoa katika hii serikali. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anasema the chosen one ama sijui the savior ama Nabiullah Musa.
Aha. Musa.
Si ndio akawa anaua watoto?
Naam.
Mm.
Si ndio?
Ndio.
So now the question is, tukirudi kwa hii, je, Firaun ni mbaya?
Ndio.
Bado ni mbaya, si ndio? Kwa kitu anafanya ni mbaya, si kwamba kwa sababu inajulikana, si ndio? Nabiullah Musa kama yeye akifanya hivyo, yani vile amefight, akajitolea, akachukua nini, hata kama watu wanajua itafanyika, je, itapunguza athari yake? Itapunguza wanasema nini, umuhimu wa hiyo kazi, na ajira yenye Mwenyezi Mungu atamlipa itapunguza?
Haipunguzi chochote.
Exactly same way Imam Hussein hata kama alikuwa anajua atauliwa, kwa sababu unajua pia zingine sisi kama saizi kuna wanasema Juha alikuwa amepanda juu ya mti, alafu alikuwa amekaa, unaona sasa kwa branch moja juu ya mti, juu ya branch. Sasa yeye anakata kutoka sisi yeye kwa hii side anakata hivi, alafu mtu akapita akasema, we utaanguka hapo. Sasa mimi nitaanguka? Hapana, sitaanguka. Akaendelea akata, akaanguka. Akampeleka huyu mtu kotini. Akasema mtu ndio amesababisha nianguke. Kwa nini? Alisema nitaanguka. Unanielewa?
Mhm.
Mm.
Wezi kama mtu anaweza kuona baadaye based on analysis, based on what, based on what, based on what, haimaanishi iko tu.
Ndio msababishi.
Yes. Sasa inamaanisha kwamba Imam Hussein safari yake, kazi yake, hata kama alikuwa anajua kuna chance ya yeye, high chance ya yeye kuuliwa na hawa watu, haipunguzi umuhimu wa haraka yenye alikuwa nayo na haipunguzi makosa ya Yazid.
Ndio. Ndio, ndio.
Na pia katika hadithi nyingine tunaona kwamba Imam Hussein anasema, unajua Imam Hussein aliandikia watu wa Basra pia barua,
Mhm.
Mhm.
akawaita, lakini nasemekana mtu mmoja tu na kijana wake ndo alikuja. Akasema inni ad'ukum ila Allah, mimi nawaita kwa njia ya Mwenyezi Mungu ama kwa Mwenyezi Mungu, wa ila nabii, na mtume wake. Fa inna sunnata qad umitat, kwa ukweli sunna umekufa ama umeuliwa, umemalizwa, umeangamizwa, hakuna sunna tena. Fa in tujibu da'wati wa tuti'u amri ahdikum sabila rashad, na kweli mkiitikia dawa yangu, mwito wangu, yes, unamkubali maneno yangu, muifuate, nitawaelekeza njia yenye sawa. Sasa tunaona kwamba watu hawakufika, watu wachache sana walikubali kurisk maisha yao.
Walikubali kuitika mwito.
Yes.
Kila mtu anapiga hesabu yake kwamba ni sawa nimejoin Imam, lakini hapa sirudi.
Hapa hakuna kurudi,
Hapa yani ni 50-50.
less than 50-50.
Kwa sababu tayari walijua pengine Imam hana jeshi, hana nini. So sisi ndio tunataka hiyo jeshi, like tayari tunajiona vile tuko.
Kwa sababu unaona watu wa Basra tayari walikuwa wamegongwa kabisa na Ibn Ziyad. Ibn Ziyad wanamjua Ibn Ziyad. Ibn Ziyad akitoka kwenda Kufa, watu wa Basra tayari wanamwogopa. So watu wa Kufa, at least unaona watu wa Kufa tayari kuna baadhi idadi kubwa wako jela one. Kuna idadi waliweza kutoka usiku usiku hivi wakachangamkia wakaweza kufika ardhi ya Karbala. Lakini kutoka Basra tunasikia kuna watu wawili watatu tu ndio wamefika, idadi ndogo sana, kwa sababu tayari hiyo baridi ilikuwa imeingia. Na usisahau watu wa Basra baadhi yao familia zao walikuwa wameuliwa na Imam Ali,
So bado kuna kisasi hapo pengine.
iko kikisasi, lakini hiyo tutazungumzia labda siku ya Ashura. So basically narudia tena kwa ajili ya umuhimu, Imam Hussein hakutoka kwenda kukufa tu. Imam Hussein hadafi yake na hai end goal, end plan yake ilikuwa ni nini? Aweze kutengeza serikali na kurudisha Waislamu na umma ya Uislamu katika njia sawa, njia ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na dini kuendelea kufanya nini?
Mm. Allahumma salli ala Muhammad.
Kutekelezwa na watu kufuata dini.
Mm.
Si ya kwamba unaona saizi kama unataka kuona vile hizo zama zilikuwa zimeanza kukua, unasikia watu wanaongelea zama za Mtume, dini nini nini, lakini imagine less than half a century after death of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, yes, na yeye kosa kukua na sisi tunaona kwamba tayari hizi serikali zetu tunazionaona hapa hivi wanasema superficial Islam tayari ilikuwa iko.
Mm. Mm.
So unaona Imam Hussein
Mm.
Walianza immediately.
alisema yes, tangu kuanzia zama za Muawiya ilianza kupata pace, ndo baadaye ndo unaona ikaanza kuwa kitu ya kawaida, khalifa kukunywa pombe, kuua watu tu, kuassassinate, vitu kama hizi, kupatiana masumu, kupatiana rushwa, kubribe watu, zilianza zikaanza kupata nguvu hizo zama zaidi na zaidi.
Mm. Mashallah.
So Imam Hussein hakutoka kwenda tu kuuliwa, angeweza kubaki tu katika mji wa Madina apigane huko huko apate watu nini, lakini alikuwa anataka akuwe na base ndo kama akiweza atengeze serikali, lakini malasaf hakuweza. Watu wengi hawakumuitikia, hal min nasirin yansuruna,
Kuna mtu alitika mwetu.
watu wachache sana waliitikia, na wale wenye waliitikia alhamdulillah wakapata taufik kusimama na Imam Hussein katika
Mchache sana.
Mashallah.
Ardhi ya Karbala.
ardhi ya Karbala.
Mashallah, mashallah. Kisa kizuri, yani umeelezea vizuri sana Sheikh, kwa sababu mwisho wa siku kuweza kufahamu kwamba Imam Hussein alienda kule na kulikuwa na sababu ya kwa nini alifika kule. Maana wengi ukifikia katika mitandao ndio huwa naangalia mwisho wa siku nasema inabidi na sisi tujitahidi tuweze kupata hiyo elimu, kwa sababu mwisho wa siku tunajitafutia elimu wenyewe. Hakuna mtu mwingine mwenye atatusaidia kutafuta, na tukifahamu familia ya Mtume ina umuhimu gani, basi naamini tutakuwa katika njia ambayo ni sahihi. Sijui kama naam.
Sisemi hii kitu kwa ubaya, unajua kuna siku ya Kiyama, kama wewe upendi kizazi cha Mtume, chance yawe kupita baadhi ya stages inaweza kuwa ni ngumu sana, kwa sababu ni katika masharti ya dini.
Mm. Mm. Mm.
Mtume iko katika Qur'ani, unatakana wapende, na Mtume ametaja mara mingi sana, unaona.
Mm. Mm.
Lakini si tunaona mtu saa zingine akisema tu Hussein alienda tu akajiingiza katika shida akauliwa.
Mm.
Ali hata asemi Imam Ali nini na asemi naishi, anamtaja tu hivyo, unaona.
Mm.
Swali inajitokeza hapa hivi, yeye anaangalia hao watu waje, lakini jaribu wewe taja watu wengine, ya kutaja tu chenye kilitokezea bila kuongeza any judgment or anything, mtu unaona anakasirika. Mpaka tunajiuliza inakuaje Mtume labda akisemewa kitu familia kizazi chake au kinini, watu wanasema walikuwa ni watu wa kawaida wanafanya makosa. Lakini kikwa kwingine mtu ukijaribu kukosoa utapatiwa story mingi sana.
Kweli sana, kweli.
Mpaka inanasibishwa ni kama umetoka katika dini kwa kuwaongelea tu.
Sasa hata mimi ndo nashangaa, lakini alaika
Kweli hali.
Ndio hivyo natuambia ukiwa ambaye ni Shia wa Imam Ali, basi ujue tu lazima mawe utapigwa. Imam Ali alisema ya kwamba itafikia muda mkitaja jina langu mtakuwa mnapata tu, ndo kama hivyo, ndo kila tuki
shida. Sidhani ilikuwa hiyo muda, zama zake pia ilikuwa ni hivyo hivyo tu bado.
Basi alhamdulillah, inshallah. Shukran sana Sheikh, shukran sana Uzal kwa kuweza kuwa na nyinyi ndani ya haya majlis, na naamini tumeweza kupata kufaidika na mengi ambayo tulikuwa tunataka kuweza kufahamu. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuweza kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa majlis haya. Naamini umeweza kufahamu kwa nini Imam Hussein aliweza kufika katika ardhi ya Karbala, na sio kwamba ameenda yeye peke yake mwenyewe wakati anajua kabisa ataenda kuuawa, lakini kuna sababu ndani yake. Na inshallah mpenzi mtazamaji, naamini tutaweza kukutana katika kipindi kingine cha silsila za Muharram inshallah. Nikutakie siku njema. Fi amanillah.
Wewe Maulana mwana Maulana ya Hussein, ya Hussein. Wewe Maulana mwana Maulana ya Hussein, ya Hussein. Hussein, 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 ya Hussein. Kwa damu yako dini ilisimama ya Hussein, ya shahida kuna.